Jina langu ninaitwa Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, ni askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, na ninakuja kwako kama mwenyekiti mteule wa Baraza la Wapentekoste wote hapa Tanzania, CPCT. Baraza hili la Umoja wa Wapentekoste hapa Tanzania sasa lina umri wa miaka 31, na katika miaka hii 31 tumekuwa na awamu ya kwanza ya uongozi wa baraza, tumekuwa na awamu ya pili ya uongozi wa baraza na kisha awamu ya tatu ya uongozi wa baraza. Na kwa neema ya Mungu sasa tupo awamu ya nne ya uongozi wa baraza hili la Umoja wa Wapentekoste wote hapa Tanzania, yani CPCT. Na moja kati ya nguzo muhimu sana ya baraza hili ni umoja, ni ushirika, ni upendano, ni mshikamano, lakini pia kuheshimiana. Na ili kudumisha umoja, upendano na mshikamano huu wa Wapentekoste wote hapa Tanzania, imempendeza Mungu kwamba Baraza la Wapentekoste wote hapa Tanzania CPCT kuandaa kongamano kubwa la Wapentekoste wote ambalo linafanyika katika jiji la Dar es Salaam na katika kanisa la CCC Upanga. Kanisa hili lina jengo kubwa linaloweza kuchukua mpaka watu 4,000, na kwa ukubwa wa tukio lenyewe basi CCC Upanga ndipo kongamano hili litafanyika. Na tarehe za kongamano ni kuanzia tarehe 17 ndio siku ya kufika, na tarehe 18 mpaka tarehe 21 ndilo kongamano la watu wote. Na Mungu ametupa wanenaji ambao watanena kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni kwa siku 4 mfululizo, yani tarehe 18 asubuhi tunaanza mpaka tarehe 21 jioni tunamaliza. Na wanenaji wetu wanatoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi mwenyewe mwenyekiti mteule nitanena juu ya uamsho, kanisa kurudi tena kwenye misingi ya kitabu cha Matendo ya Mitume na huduma na utendaji wa Yesu Kristo mwenyewe. Lakini pia tunaye mnenaji kutoka nje ya nchi, Dr. Dominic Yeo. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Baraza la Wapentekoste wote duniani. Anakuja kwa niaba ya rais wa Wapentekoste wote duniani kumwakilisha katika kongamano hili na kuwa mnenaji. Tunaye pia mnenaji ndugu yetu Bill Winston, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia kwa miaka mingi na miongo mingi duniani kote kutoka USA. Yeye atanena kwa habari ya somo linalohusu mafanikio, siri za mafanikio katika utumishi wa Kipentekoste au katika huduma. Lakini pia tunaye mwalimu mnenaji mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, anaitwa Dr. Alex Mitala. Yeye huyu Mungu amemtumia sana kama mwenyekiti wa Baraza la Wapentekoste wote Uganda kwa miaka zaidi ya 10, na Mungu amemtumia sana katika eneo la Distinctiveness of Pentecostalism, yani utofauti wa Upentekoste ambaye ni Roho Mtakatifu na utendaji wa Roho Mtakatifu. Tunaye pia mnenaji mwingine kutoka nje ya nchi, mwinjilisti ambaye Mungu amemtumia kwa zaidi ya miaka 30 sehemu mbalimbali duniani kwa ishara, kwa miujiza na ajabu, mtumishi wa Mungu Johannes Amriza. Yeye atanena kuhusu umuhimu wa huduma ya uinjilisti kwa kanisa la Kipentekoste. Na tunaye pia wanenaji wa ndani. Katika wanenaji wa ndani tunaye mtumishi wa Mungu Sylvester Gamanywa ambaye ndiye mwenyekiti wa kwanza wa CPCT. Yeye atafundisha somo linalosema Ijue CPCT. Atazungumza CPCT inakotoka, mahali ilipo na kule inakokwenda. Tunaye pia mtumishi wa Mungu Elingalami Munisi. Huyu ni katibu mkuu mstaafu wa awamu ya pili na ya tatu ya CPCT. Yeye Elingalami Munisi atanena somo la misingi ya imani ya Kipentekoste. Lakini pia tunaye Askofu Dr. Aweti. Huyu ni askofu mkuu wa PAG, na yeye atazungumza na kusimamia uratibu wa mkutano siku kwa siku akishirikiana na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Kanemba. Na pia tutakuwa na mnenaji mwingine anaitwa Steve Mulenga. Mchungaji Steve Mulenga ni askofu mkuu wa makanisa ya FPCT, na yeye atanena kuhusu uongozi na atafundisha somo la uongozi. Na tunao wanenaji wengine ambao watakuja kutenda kazi na kutumika katika mkutano huu. Kwa hiyo kipekee sana napenda kutoa mwaliko kwa washiriki wote muhimu ambao wanapaswa kuwepo katika kongamano hili. Ni wenye viti wote wa mikoa wa CPCT na makatibu wote wa mikoa, yani wenye viti wa mikoa na makatibu wa mikoa wa CPCT. Hawa wanatakiwa waje tarehe 16 jioni. Lakini pia viongozi wote wa CPCT wa Baraza la Maaskofu, ambaye ni askofu mkuu wa dhehebu, katibu mkuu wa dhehebu na mweka hazina wa dhehebu, nao ni washiriki wa Baraza la Maaskofu na mkutano mkuu, na hawa wanatakiwa kuja tarehe 16 kwa ajili ya mkutano mkuu na Baraza la Maaskofu siku ya tarehe 27, ambayo mkutano utaanza saa 1:30 asubuhi mpaka majira ya usiku. Kamati kuu zote za madhehebu na kamati tendaji zote za madhehebu ya Kipentekoste na washiriki wengine ni maaskofu wa majimbo wa kanda ya Mashariki, yani mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, pia mkoa wa Morogoro, Tanga na visiwa vya Zanzibar. Hawa maaskofu wote wa majimbo na ngazi za wilaya na ngazi za sehemu wanapaswa kushiriki mkutano huu. Na pia tunatarajia wachungaji wote wa kanda ya Mashariki kwa mikoa hiyo niliyoitaja, nao wanapaswa kushiriki katika mkutano huu. Na wazee wa makanisa wa jiji Dar es Salaam tunawaalika pia kushiriki katika mkutano huu. Na pia tutakuwa na waimbaji magwiji wa Kipentekoste wa kusifu na kuabudu ambao Mungu amewatumia hapa nchini na nje ya nchi, ambao wataongoza kusifu na kuabudu. Kati ya mambo mengi ambayo yatafanyika katika mkutano huu ni pamoja na kuzindua dira ya maendeleo ya miaka 10 ya CPCT, lakini pia kuweka wakfu viongozi wa baraza la wadhamini, lakini pia kuweka wakfu viongozi wa idara 9 za CPCT. Na katika mkutano huu Tutaweka wakfu pia viongozi wa awamu ya 4 ya kamati kuu ya utendaji ya CPCT. Na katika mkutano huu, moja ya jambo kubwa litakalofanyika ni kuwatambua viongozi walioongoza CPCT katika awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Napenda pia kutoa taarifa kwamba tumemwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi siku ya Ijumaa wakati wa ibada ya kuhitimisha na kuweka wakfu viongozi hawa. Kwa hiyo ni tarajio letu kwamba rais atakuja na atakuwepo na kuwa pamoja nasi, na napenda kuchukua nafasi hii niwaalike wakazi wote wa Pentekoste wote wa jiji la Dar es Salaam kwa ngazi hizo ambazo nimezitaja na kanda ya mashariki na nchi nzima katika kongamano hili la kitaifa. Na kwa neema ya Mungu tunatarajia wakati wa mchana kila mjumbe atakayefika atapata lunch au chakula cha mchana bure. Ni wazi kwamba kongamano hili litajaa baraka tele na uzima tele wa Bwana. Karibuni nyote, Mungu awabariki sana.
Anatenda kazi, Bwana wa mavuno anatenda kazi. Tuko tayari,